Ni mlango wa 13 katika kitabu AHukmu JanaaizSheikh Nassor Bachu, na kwa kuwa limekuja suali kuhusiana na yale ambayo tumeyazungumza ndani ya maudhui ya mlango wenyewe, basi insha Allah talijibu kwanza suala hili kabla ya kuendelea na darasa yetu. Anasema muulizaji, anasema mwenye kuuliza, darsa ya nyuma uligusia ukasema wanawake wengi hawasalii maiti, mara nyingi huingia ndani kuwaombea dua. Sasa wao wanawake watamswalia vipi wakiwa peke yao? Atatoka mmoja akae pale mbele au vipi? Muulizaji anasema naomba ufafanuzi niweze kufahamu. Haya, aljawab, ni kweli wanawake wengi hawasalii maiti, na kana almafrudhu alaihinna, lilikuwa jambo linalokabili mbele yao lilofaridhishwa ni kumsalia mwenzi wao kuliko mengine yoyote watakayoyafanya. Dua ni barabara, lakini mengine yaliyobaki kama kusoma Qur'ani kwa hakika hayamsaidii maiti. Huwa tunaoneana haya tu tunapoitwa ndani kwenda kufanya kisomo kwa maiti, tunaoneana haya tu. Haikuthibiti katika dalili suratu Yasini wala Tabaraka wala inna anzalnahu wala chochote cha Qur'ani. Na ile hadithi isemayo iqra'u ala mautakum min surati Yasin ni hadithi ambayo maudhuun, hadithi ya uongo. Mtume hana kawaida ya kusema jambo halafu asiwe yeye mstari wa mbele. Kama angelikuwa akasema hivyo, angelionekana mbele zaidi kuongoza kwenye maiti kumsomea suratu Yasini hiyo. Haikuthibiti bwana. Kilichothibiti ni dua, na kilichothibiti ni swala yenyewe ya jeneza ambayo ndani yake mna dua za kumwombea maiti huyo. Sasa kuhusu suala la ndugu yetu anataka kujua wanawake kule ndani wakiwa peke yao watasalia vipi au watasimama vipi? Jawabu ya suala hili linakwenda kwa kutumia kiasi kile kile kinachotumiwa katika swala za fardhi hizi za kuinama na kuinuka. Wakati wanawake watakapokuwa peke yao, basi imamu wao hatotangulia mbele, atakuwepo katika safu ile ile ya mwanzo ya mbele, katikati yake pale ndipo anapokaa anaiongoza swala hiyo, kama itakuwa ya jamaa, kama ilivyoelezwa habari hiyo kwenye kitabu Fiqh Sunna cha Sheikh Said Sabiq, kwamba imamu mwanamke hatotangulia mbele, bali atakuwa katika safu ile ile ya mwanzo. Hilo ni jawabu la suala lake la mwanzo aliloulizia vipi watakaa, atatangulia mbele mwanamke? Hatangulii wanapokuwa peke yao, anakuwepo katika safu ile ile ya mwanzo. Na hiyo ni katika swala ya kuinama na kuinuka na kusujudu, na hata swala ya maiti inajibiwa kwa kiasi hicho hicho. Anasema swala la pili, husikia watu wengi husema maiti mwanamke au mwanamme wakati wa kuswaliwa iko hoja Inayozungumzia. Sikuelewa swala la pili hili maana yake nini. Kwa hivyo muulizaji anaweza kuja kuuliza tena. Siwezi kujibu swala kama hili, maana yake umesema iko hoja inayozungumzia. Inayozungumzia nini? Umesema tu muulizaji ya kwamba husikia, na hilo jambo la kusikia hilo ni kwa kwanza si la hakika, kwamba watu wengi husema maiti mwanamke au mwanamume wakati wa kusaliwa iko hoja inayozungumzia. Hapa sikuelewa ni hoja gani inayozungumzia na inazungumzia nini kwa maiti huyo mwanamke na mwanamume wakati anaposaliwa, iko hoja inayozungumzia. Labda ilikuwa amebakisha baadhi ya maneno katika swala hili. Kwa hivyo muulizaji anaweza akauliza tena, na inshallah ikiwa tuna uwezo wa kulijibu litakapokuja tutalijibu tu. Haya, sasa tunaendelea na darasa yetu ya kawaida, na kwa wale ambao wana vitabu vya ahkamu janaiz tulifika katika ukurasa nambari 87 wakati tulipokuwa tunazungumzia juu ya habari ya as-salatu fi qabrihi, sala ya maiti kwenda kuisali kaburini kwake, ikiwa idha salla alaihi ba'dhun, wamesalia baadhi ya watu na wengine wamekosa kusalia, na siku ndo zile zile za karibuni pale, basi iko fatwa ya kwenda kusalia tena pale pale kaburini, kwa kuwa sala yenyewe ni ya maiti, hakutokuwa na kurukuu wala kusujudu, basi unaweza kwenda kuiswali pale kaburini. Lakini swala ya kuinama na kuinuka haiwezekani kabisa kwenda kuswaliwa kwenye makaburi. Na katika habari hii tulimalizikia kwenye hadithi ya Abu Huraira ambayo ilikuwa ni hadithi ya pili, tukabakisha baadhi ya maneno yaliyoko chini pale, lakini kwa kuunganisha maneno hayo ili yafahamike, basi ninaisoma kwa mara nyingine hiyo hadithi ya pili ya Abu Huraira. Nasema hivi: anna mra'atan saudaa, ya kwamba bibi mmoja mwanamke akiitwa kwa jina Saudaa, bi mweusi. Kanat, alikuwa mwanamke huyu takumu, akisimamia. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, taltaqitu, akiokotaokota alkhariqa, takataka au vitambaa vibovu vibovu msikitini mle, wal ayadani, na uchafu mbalimbali kama takataka vile. Kazi yake ilikuwa yeye msikiti hataki kuuona una uchafu wowote, huvizia zile saa ambazo hamna watu msikitini, akaingia akasafisha akafagia min almasjid, kutoa msikitini. Basi famatat, mwanamke huyu alifariki dunia. Fafaqadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikawa bwana mtume amemkosa mwanamke huyu, kama vile kampoteza, mbona hamuoni siku mbili hizi? Alipokuwa hamuoni bwana mtume, fasaala anha, akaulizia habari yake, baada ayamin, baada ya masiku kiasi kupita hivi. Faqila lahu, pakasemwa kuambiwa mtume, annaha matat, mwanamke yule amekwisha fariki dunia, hayupo sasa hivi. Faqala, mtume akasema, halla kuntum adhantumuni, kwa nini nyinyi msiwe wenye kunipa habari mimi kifo cha mwanamke huyu? Qalu, masahaba wakajitetea wakajibu, matat min al-laili, mwanamke huyu amekufa usiku.
Wadufinat, na akazikwa usiku. Wakarihna, na tukachukia sisi, an nuqidhaka, kuja kukuamsha Bwana Mtume, umepumzika, una mambo mengi wewe, una shughuli nyingi. Tumeona kwamba jambo hili kwa kuwa ni fardhi kifaya, basi wanaweza kufanya baadhi ya watu, na wewe tukuache upumzike. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi, fakaannahum sagharu amraha, basi imekuwa kama kwamba wale masahaba waliliona ni dogo jambo lake mwanamke yule, si mtu mkubwa mkubwa, si mtu ambaye muhimu sana kwenda kuamsha Mtume kumsalia na hivi na hivi. Faqala, basi Mtume pale pale akasema, dulluni ala qabriha, haya nijuulisheni kwenye kaburi lake wapi lilipo. Fadallauhu, wakamjulisha. Faata qabraha, akaenda Mtume kwenye kaburi lake. Fasalla alaiha, akamsalia juu yake swala ya jeneza. Thumma qala, kisha Mtume akasema, au akasema mwenye kusimulia hadithi hii, qala Thabitun, amesema Thabit ahadu ruwati lhadithi, mmoja katika waliomsimulia hadithi hii, inda dhaka au fi hadithin akhar, wakati huo au katika hadithi nyingine, Mtume alisema inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi mnavyoyaona haya, ni mnaona juu tu, ndani hamjui kulivyo huko. Mamluatun dhulma, ni yenye kujazwa viza vikubwa mno. Ala ahliha, juu ya watu wake. Hajapata mtu kuona kiza maisha yake kikubwa kuliko kiza cha kaburi. Wa inna Allaha, Mtume akaendelea kusema, na hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyeshinda na aliyetukuka, munawwiruha lahum, huyatia nuru makaburi hayo kwa hao watu wake waliomo ndani, bisalati alaihim, kwa sala zangu juu yao, au kwa dua zangu kuwaombea Waislamu, basi hupata nuru waliomo katika makaburi yale. Msidharau Muislamu akiondoka duniani, na mbieni mimi mtume wa Mungu nikasimame pale makaburi mna kiza kikubwa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Daudi wa Ibn Majah wal Baihaqi wasiyaqu lahuma, na ule mfuatano wa maneno ni mfuatano ambao wameutaja huyu Baihaqi na Ibn Majah. Wa Tayalisi, na Imam Tayalisi pia kaitaja hadithi hiyo, wa Ahmad min tariqi Thabitin, kutokana na njia ya bwana Thabit al-Bannani, ambaye yeye Thabit kapokea an Abi Rafi'in anhu, kutokana na yeye. Halafu anasema Albani mwandikaji wa kitabu, wa innama athartu siyaqa almadhkura, hakika mimi nimechagua ule mfuatano wa maneno uliotajwa, lianna riwayata, kwa sababu masimulizi, lam tarid, hayakuja waziwazi, anna almayita mraatun, kwamba mwana huyo maiti wenyewe alikuwa ni mwanamke. Bainama taraddada rawi, wakati ambapo amekwenda akirudi, amesema akisha akarejea nyuma, msimuliaji wa hadithi, inda al-akharina, mbele ya wengine, fi kaunihi, kwamba huyo maiti alikuwa mraatun au rajulan. Msimuliaji kenda na kurudi hapa, akasema tu kama maiti wenyewe alikuwa imma atakuwa mwanamke au mwanamme. Washaku, na hiyo shaka kwamba ni mwanamke au mwanamme, washaku fihi min Thabitin, shaka hiyo imetokana na Thabiti au min Abi Rafi'in, au yule ambaye kapokea kwake Abu Rafi'in, kama jazama bihi al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyoyaeleza hayo kwa kutilia mkazo Hafidh Ibn Hajar. Watarajaha indana, lakini Albani anasema ikawa imetilia nguvu kwetu sisi, annahu mraatun, mwanamke, maiti alikuwa ni mwanamke, min wujuhin, kwa sababu zifuatazo. Hakuwa ni mwanamme maiti. Tumegundua sisi, Albani anasema mimi natilia mkazo kwamba maiti wenyewe alikuwa ni wa kike kwa sababu zifuatazo. Al-awwalu, sababu ya mwanzo, Anna al-yaqina, katika taratibu za kiusul walivyokubaliana maimamu, anna al-yaqina, jambo likiwa la yakini basi litakuwa muqaddamun, hutangulizwa mbele, ala shaki, na ile shaka ikaekwa nyuma. Ikitokezea kuna pahala mtu ana yakini na kitu fulani na alafu wakati huo iko shaka kidogo, basi yakini itatangulizwa mbele na ile shaka itaachwa nyuma. Hiyo ni kawaida ya usulul fiqhi walivyokubaliana maimamu. Tunakwenda kwenye kurasa nambari 88 sasa. Anasema hiyo ni hoja yangu ya kwanza ya kwamba atakuwa maiti yule ni mwanamke, kwa sababu pako pahala pana yakini mwanamke katajwa hasa wazi wazi. Ile shaka iliyokuja pale kwamba atakuwa mwanamke au mwanamume, ile shaka itaikuwa nyuma kwa sababu yakini ipo. Athani, anasema sababu ya kutilia mkazo yeye Albani kwamba maiti alikuwa ni wa kike na si mwanamume. Sababu ya pili, anna fi riwayatin lilbukhari, katika msimulizi ya Bukhari hadithi hii imekuja bilafdhin, kwa tamko hili lifuatalo. Imekuja anna mra'atan au rajulan, mwanamke au mwanamme, kanat taqumu almasjid, halafu ikaja kanat kwa fi'lu madhi ya dhamiri ya kike hiya. Imekuja katika lafzi kwenye hadithi ya Bukhari, anna mra'atan, ya kwamba mwanamke au rajulan au mwanamme. Halafu ilipoendelea hadithi, kanat, alikuwa mwanamke huyo, maanake kanat, hakusema tena kana. Ina maana hata Bukhari vile vile ametilia mkazo ya kwamba hiyo riwaya ilikuwa mwanamke ndo maiti wenyewe. Kanat taqumu almasjid, alikuwa akisimamia msikiti. Taqumu almasjid, anasema wala arahu illa mraa, na wala mimi simuoni mwingine hapa isipokuwa atakuwa ni maiti mwanamke tu basi. Kwa hivyo faqad tarajjaha inda rawi, hata huyo msimuliaji amesema wala arahu, mimi sioni kama atakuwa maiti mwingine illa mraa, isipokuwa mwanamke. Yani anasema faqad tarajjaha inda rawi, imetiliwa mkazo mbele ya msimuliaji annahu mraatun, kwamba maiti alikuwa ni wa kike. Athalithu, hoja ya tatu iliyomfanya Albani atilie mkazo kwamba maiti alikuwa ni mwanamke, anna alhaditha warada, hadithi yenyewe imekuja min tariqin ukhra, katika njia nyingine, an Abi Hurairata, kutokana na sahaba Abu Huraira, lam yashukku rawi fiha, hadithi ambayo hakufanya shaka msimuliaji ndani yake. Walafdhuha, na tamko lake likaja kama lifuatalo, ikaja hivi: faqada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimpoteza mjumbe wa Mwenyezi Mungu au alimkosa, hamuoni machoni mwake, mraatan saudaa, mwanamke aitwaye bibi mweusi huyo, kanat, ambaye alikuwa taltaqitu lkhariqa, akiokota vitambara vibovu vibovu, wal ayadana, na takataka, min almasjidi, kuzitoa msikitini. Faqala, Mtume akauliza, aina fulanatun, jamani yuko wapi yule bibi fulani, mimi simuoni. Qalu, masahaba wakamjibu, matat, ameshakufa. Wadhakara alhaditha, na akaitaja hadithi hakadha, kama hivi. Saqahu albayhaqiyu, na ameichunga Imamu Baihaqi vile vile, min tariqi al-Alai ibn Abdirrahmani, kutokana na njia ya bwana Ala ibn Abdirrahmani ambaye an abihi, kapokea kwa baba yake, anhu, kutokana na yeye. Wahakadha akhrajahu Ibn Khuzaima, na kama hivi ndivyo alivyoitoa Ibn Khuzaima fi sahihihi, katika sahihi yake, kama fi lfathi, kama ilivyokuja waziwazi kwenye kitabu Al-Fathu. Kwa hivyo kauli yenye nguvu, yeye Albani ameona kwamba atakuwa maiti yule ni wa kike, alikuwa naye ni mraatun sauda.
Katika hadithi kuna maneno yamo ndani ya brackets, huitwa aziyada, maneno yaliyozidi, kwa sababu katika riwaya nyingine hamna maneno hayo. Kwa hivyo waziyadatul ula, maneno hayo yaliyozidi mara ya mwanzo, lilbaihaqi, Baihaqi ndo aliyoyataja, wa Ibn Khuzaima, pamoja na Ibn Khuzaima. Wa shatruha alawwal, na nusu yake ya mwanzo hadithi li Ahmad, ya maneno hayo yaliyozidi ni maneno ambayo nusu yake ya mwanzo kayataja Ahmad bin Hanbali. Wathaniyatu, na nusu yake ya pili li Muslim wal Baihaqi, imetajwa na Muslim pamoja na Imamu al-Baihaqi fi riwayatin, katika masimulizi mamoja. Walil Bukhari, na kwa upande wa mpokezi Imam Bukhari, maanaha imekuja katika maana hiyo hiyo. Wali Abi Daudi, na kwa upande wa Abi Daudi, wal masnadaini, na katika mategemezi mawili, yani hilo jina la kitabu, ashatru thani minha, yani nusu ya pili katika ziada hiyo, wa ziyadatu thalitha, pamoja na ziada ya tatu, zote hizo lilbaihaqi, ni za Imam Baihaqi. Warabiatu, ziada ya nne, lahu, ni yake Baihaqi, fi riwayatin, katika riwaya nyingine, walimuslim, na Muslim, wakadha Ahmad, na vile vile Ahmad. Wa indahu ziyadatu, na kwake yeye Ahmad iko ziada nyingine, min qawli Thabitin, katika maneno ya Thabit, wa hiya inda al-Baihaqi aidan, na ziada hiyo hata Baihaqi vile vile anayo. Waqad rajjaha al-Hafidhu, na kwa hakika ametilia mkazo Imam Hafidhi, tabaan lilbaihaqi, kwa kumfuatia Imam Baihaqi, anna ziyadata rabi'a, ya kwamba ile ziada ya nne ilikuwa madrajatun, ni maneno ambayo si ya Mtume, maneno ya sahaba, fil hadithi, kwenye hadithi ile. Wa annaha marasil min marasili Thabit, ni kwamba maneno yale yametamkwa na yule Thabit, ambaye yeye Thabit atakuwa ni miongoni mwa sahaba au tabiina, maneno yake yanakuwa ni katika mursal. Wa khalafahuma Ibn Turkumani, lakini amewakhalifu wawili hao Ibn Turkumani, yeye fadhahaba, akenda kwenye rai ila annaha musnadatun, maneno hayo sio ni mursal, bali ni mategemezi, min riwayati Abi Rafi'in, katika riwaya ya Abi Rafi'in an Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira, liannahu kadhalika fi sahihi Muslim, kwa sababu maneno hayo yamekuja kama hivyo katika sahihi ya Muslim. Lakin qawlu Thabitin hadha, lakini kauli ya Thabiti hii yuayidu, inatilia mkazo ma dhahaba ilaihi alawalani, yale waliyokwenda nayo wale wawili wa mwanzo. Wayuqawihi, na anatilia mkazo vile vile anna alhaditha, ya kwamba hadithi warada min riwayatin, imekuja katika riwaya ya Ibni Abbas aidan vile vile, walaisa fihi hadhihi ziyada, lakini haikuwemo ziada hii. Akhrajahu Tabarani, ameitoa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabiri, kwenye kitabu al-Mu'jam al-Kabir. Naam. Kisha Albani anasema thabatat hadhihi ziyadatu, kwa hakika ziada hiyo imethibiti, si maneno ya sahaba, au maanaha, au maana yake musnadatun, ni kitu cha kutegemewa, fi hadithin akhara, katika hadithi nyingine, wa huwa, na hadithi yenyewe ni kama ifuatavyo. Hadithi ya tatu hiyo, an Yazid ibn Thabit, kutokana na Yazid ibn Thabit, wa kana akbaru min Zaid, na yeye alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko Zaid ibn Thabit. Qala, amesema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, dhata yaumin, katika baadhi ya riwaya iko ziada siku moja. Falamma warada albaqia, basi mtume akenda alipofika Baqii. Baqii ni pahala makaburini walipozikwa masahaba wengi sana, si mbali sana na Masjidi Nabawi pale Madina.
Fa idha huwa biqabrin jadidin, alipofika Baqii bwana Mtume ambapo ni makaburini, tahamaki analiona kaburi jipya. Fasala anhu, akauliza Mtume kuhusu kaburi lile. Faqalu, masahaba akamwambia, fulanatun, kaburi hili ni la bibi fulani, maulatu bani fulani, ni mwachwa huru na kina bani fulani, alikuwa mtumwa, baadaye wakampa uhuru wake, huyu ndo kaburi lake hili. Qala, akasema bwana Mtume, fa'arifha, basi liwekee alama ulitambue, mimi nina haja nalo. Waqala, kisha baadaye Mtume akasema, ala adhantumuni biha, kwa nini msinijulishe kuhusu kifo chake mwanamke huyo? Qalu, wakajibu, matat dhuhuran, mwanamke huyu kafa wakati wa mchana adhuhuri. Wa kunta, na wewe nyumbani tulipokuja ulikuwa qailan, umepumzika kwa usingizi wa mchana. Usingizi wa mchana unaitwa qailula, ni kupumzika mtu kidogo mchana. Manake hawa masahaba na Mtume mwenyewe walikuwa na mwenendo wa qiyamu laili. Kwa hivyo madamu wanakuwa macho katika sehemu kubwa ya usiku, basi mchana kidogo wanapata wakati wakipumzika kidogo, ili kuondosha machofu yale, kwa sababu mtu kama hakupata usingizi wa mchana kidogo, huenda mambo yake yakawa mazito mazito baadaye, darsa zikamshinda na hivi na hivi, mara anaumwa na kichwa, basi hupumzika kidogo. Usingizi huo huitwa kailula, ni usingizi wa kipumziko kifupi kidogo mchana hivi. Na akiwa mwanamme ndo hapa wakunta qailan, na wewe ulikuwa umepumzika kulala mchana, tena isitoshe saiman, tumepata habari kwamba umefunga. Fakarihna, tukachukia sisi, an udhiyaka, kukuudhi, kukutoa katika usingizi, na umefunga, umetoka taabani, na tunakujua una mambo mengi. Mtume kusikia hivyo, qala, akajibu, fala tafalu, msifanye hivyo. Mara ya pili, la a'rifanna ma fala tafalu, msifanye hivyo. Kisha Mtume akaendelea, la a'rifanna ma mata minkum mayitun ma kuntu baina adhhurikum illa adhantumuni bihi, mimi kwa hakika sikulijua hilo. Ma mata minkum, yoyote anayekufa miongoni mwenu Waislamu, mayitun, maiti, ma kuntu baina adhharikum, madhali mimi niko pamoja na nyinyi, ni hai bado, pasitokezee ila isipokuwa adhantumuni bihi, mmenijulisha mimi kifo chake maiti huyo, lazima ikiwa usiku ikiwa mchana, nambieni. Fa inna salati alaihi, kwa sababu sala yangu juu ya huyo maiti rahma, ni rehma kubwa kaipata, kabahatika kusaliwa na mimi. Thumma ata alqabra, kisha Mtume baada ya kusema hayo hakukubali, akenda kaburini na masahaba wamekwenda pamoja naye. Anasema fasaffafna khalfahu, tukajipanga nyuma yake Mtume. Fakabbara alaihi arbaa, Mtume akasalia kwa kutamka takbira nne kama kawaida ya maiti wengi wengine namna anavyosalia. Hadithi hii akhrajahu an-Nasai, ameitoa Imamu an-Nasai wa Ibn Majah, na vile vile Ibn Majah wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake kwenye kitabu Mawarid, wal Baihaqi, na pia Baihaqi, wasiyaqu li Ibn Majah, na ule mfuatano wa maneno kama ulivyokuja kautaja Ibn Majah, wa ziyadati, na ziada zote zilizokuja linasai ni za Imamu Nasai. Wa isnaduhu inda aljamii, na mategemezi yake mbele ya wote sahihun, ni sahihi, lakini ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim hataisihi hadithi hiyo.
Hadithi ya nne. Zote hizo zinaonyesha kwamba iko fatwa ya kwenda mtu kusalia kwenye kaburi maiti ambaye hakuwahi kumsalia, namna Mtume alivyokuwa akifanya. Hadithi ya nne, an baadhi ashabi nabii, kutoka kwa mmoja baadhi ya masahaba wa Mtume anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yaudu marda, alikuwa na kawaida ya kumkagua au ya kuwakagua wagonjwa masakina almuslimina, hasa wale wanaoonekana ni maskini maskini katika Waislamu, hawatakuwa na watu wa kuwapitia kila mara, basi Mtume alikuwa yeye ndo anawapitia kila mara. Wa duafaihim, na wale wanaonekana dhaifu dhaifu hali zao. Na pia Mtume alikuwa wanapoondoka duniani maskini hao, wayatba'u janaizahum, huwa anayafuata majeneza yao. Wala yusalli alaihim ghairuhu, na vile vile hakukuwa na imamu mwingine akisalia juu ya maiti hao isipokuwa mwenyewe Mtume ndio anokaa mbele kuwa ni imamu kusalia. Sasa wa anna mra'atan miskina, mwanamke mmoja masikini, min ahli alawali, katika watu wa kijiji au kabila la Awali, tala sukumuha, ulirefuka ugonjwa wake akauma muda mrefu. Fakana Rasulullah, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tasalu anha, anaulizia habari ya mwanamke huyo, man hadaraha, kwa wale waliomhudhuria, min jiraniha, kuhusu majirani zake. Jamani, yule bibi hali gani siku mbili hizi, mambo yamemzidia au hajambo kidogo? Labda itokezee mvua ndo hutiwa ndani ya msikiti yakasaliwa ndani, lakini aghlabu ilikuwa nje ya msikiti. Hapa chini ameweka nambari 1 Albani anasema kidogo maelezo, huwa sharqi almasjidi nabawi, pahala hapo palikuwa ni upande wa mashariki ya msikiti wa Mtume Madina. Wa huwa lyauma, na siku za sasa hivi ukenda pahala hapo hapako tena isipokuwa iko al-ardhu, ardhi tu, almumtaddatu, iliyokunjuliwa ikanyooshwa, maatuli lmasjidi, pamoja na urefu wa msikiti wa Madina, mina shimali, kutokea upande wa ashimali, yani upande wa kaskazini, ila aljanubi, ukarefuka uwanja huo mpaka kusini, bijanibi babi nisai, tena iko.